Hili la ajira hili tunaendelea kuliboresha. Tunamshukuru Rais amekubali kutoa ajira. Nadhani naibu RPC utakuwa unafahamu tuna vijana zaidi ya 4,000 wa polisi vyuoni, wakimaliza wale tutawapanga, lakini wapo na wengine kuna wale polisi kata wale tunasema mmepeleka mainspekta ngazi ya kata, si mmeshawapata huku pia?
Ya polisi ya kata, yes. Tumeshawapata.
Kwa hiyo wale wakija wataongeza tena nguvu ili kuimarisha mambo ya usalama wa raia na mali zao kwenye ngazi hadi ya kijamii. Changamoto tutakayoendelea kuwa nayo ni hiyo ya vituo. We cannot promise kwamba tuna hela za kutosha kujenga vituo vya polisi kote. Maeneo mengi tunafanikiwa kwa sababu ya ushiriki wa wadau. Kwa hiyo mtusaidie kuendelea kuwaelimisha wadau na wabunge wale wana mafungu yao ya fedha za mfuko wa jimbo. Wakiturushia pale milioni 10, tukahamasisha na wadau wengine, vituo vinaweza vikajengwa, vikatusaidia kupunguza mazingira magumu ya vijana wetu kufanyia kazi. Otherwise upande wa magereza pia wachache walikuwa vyuoni. Nadhani this time naona tena mnaajiri 1200 wakuja kusaidia kuongeza workforce. Immigration pia mmepata wachache wako vyuoni, tutaendelea, nadhani mna
820.
820. Wale wakitoka tunadhani watakuja kusaidia kuongeza nguvu. Uzuri wa immigration hamko na vituo vingi sana kama walivyo wenzetu polisi, lakini at least pia wanahitaji workforce kwa sababu pia ile miaka kuna watu walikuwa na staff na watu walifukuzwa kazi na watu waliacha, hatukufanya replacement, ndio tunahangaika sasa. Kwa hivyo dhamira ya serikali ni kuongeza hizo nguvu, lakini tutakuwa tunaongeza hatua kwa hatua kulingana na uwezo wa nchi kuwahudumia pia. Na vile vile miradi ya maendeleo hatutaki ikwame. Vinginevyo Wizara ya Mambo ya Ndani, salamu za waziri, anawatakia utendaji mwema uliotukuka. Rais anafanya mengi makubwa ambayo mengine hayakufanyika kwa muda mrefu na ambayo mishahara imeongezeka. Tunataka tuone tija kwa watumishi wa umma. Tena hapo ni sekta zote. Polisi hamkupanda vyeo muda mrefu, mmepanda mpaka mnachekelea. Sasa baada ya kusema haya, sasa niko tayari, labda CJ kama na lolote.
Mapokezi hapa kwa Mheshimiwa Rais na ofisi yake, mkuu wa mkoa pamoja na vyombo vyake. Nashukuru tu pia kwa ushirikiano, maana mnatoa taarifa na kufanya kazi kwa ushirikiano, na pia changamoto tulizonazo wakati mwingine Mheshimiwa mkuu wa mkoa nao anapambana nazo kwa niaba zetu. Kwa hiyo mimi nawaahidi tu kwamba tuko pamoja, lile linalofikishwa kwangu basi nami nitakazana nalo